Mwanaume mmoja kutoka Mississippi alifariki kwa huzuni baada ya kuzikwa chini ya lami ya moto katika ajali ambayo polisi wamesema ni ya huzuni, kwa mujibu wa ripoti za People. Afisa kutoka idara ya polisi ya Jackson walitolewa kwenye kioo cha AG Materials Jumatatu, Novemba 4 majira ya saa 4:30 asubuhi, kulingana na mkuu wa polisi Joseph Wade katika mkutano na waandishi wa habari uliojumuishwa kwenye Facebook. Mwanaume huyo anayejulikana kama Darryl Sherriff mwenye umri wa miaka 41 kwa mujibu wa Associated Press. Walipofika walimkuta mtu ambaye alikuwa amezikwa chini ya lami ya moto. Wade aliwaambia waandishi wa habari kuhusu mwanaume huyo ambaye inaripotiwa kuwa mkandarasi binafsi. Ilionekana kuwa hitilafu fulani katika lori lake la kuchoma gari lililokuwa limekuja kuchukua lami hiyo. Mkuu wa polisi alieleza, akiongeza kwamba Sheriff alijaribu kurekebisha gari hilo, lakini gari lilijitokeza na kumwaga lami ya moto juu yake. Mkuu wa polisi alithibitisha kuwa bado wanaendelea na uchunguzi, lakini aliongeza kwa kusema inaonekana kuwa kifo cha bahati mbaya kwa sasa. Kulikuwa na baadhi ya watu waliokuwepo eneo la tukio walikuwa wakijaribu kumsaidia. Wade aliwakumbuka katika mkutano wa waandishi wa habari. Walisema alijitahidi kupigana ili apone kutokana na majeraha hayo, lakini yalikuwa makubwa sana kwa yeye kuweza kuishi. Wade aliongeza kwa kusema kuwa kumuona ilikuwa jambo moja, lakini kuzungumza na familia na maumivu yao, huzuni yao, mshtuko wao kuliacha athari kubwa. Asubuhi hii ya Jumatatu, watu wanakwenda kazini tu, hawataki kusikia kuhusu familia moja ambayo imepoteza maisha kama walivyonieleza, akijaribu tu kupata riziki. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.